Nani mpira?
Hauoni kwamba wewe ni kibonde mara 7 mfululizo?
Kibonde sasa hapo ukiniambia kibonde hapo unanikosea, kibonde hapo unanikosea ndugu yangu. Hapo ukiniambia kibonde mimi unanikosea. Tuzungumze swala la mpira tu, mpira tu basi, usiingie swala la kibonde.
Hata kama ni mpira ndio mara 6 mfululizo. Ili na wewe
Pia ndio nimesajili wachezaji ninao na uhakika mechi ya marudiano. Atakuwa bonge la dada zaidi.
Hata hii mlisema hivi hivi pia.
Ndio.
Pole sana kiongozi. Pole sana.
Asante.
Shida ni nini?
Nyamaza mwanangu, kauli yetu huruma sio malezi, usilie, nikaze mwanangu.
Shida ni nini kiongozi?
Nashindwa hata kuongea.
Kwa nini? Mara 6 mfululizo.
Nimeumia sana, nimeumia sana. Haiwezekani kila siku tufungwe sisi.
Ila si mmesajili vizuri lakini na nyinyi.
Sasa mimi nitarudi vipi nyumbani unavyodhani?
Mbona mara 5 umerudi, mara 6 ndio shindwa kurudi kaka?
Nitashindwa kurudi kwa sababu nyumbani wote Yanga, mimi peke yangu ndo Simba Sports. Sasa nafikiria mimi narudi vipi na bango
nyumbani?
Nyumbani nitashindwa kurudi kwa sababu wote yote Yanga, wote Yanga. Mimi
Wakatuchagulia wakasemaje? Nyinyi ndio mtasema. Kichwa gani? Tutaki kichwa chenye nywele. Leo tumepiga mtungo.
Piga kichwani.
Tumepiga mtungo.
Piga kichwani tu. Nauli umepata lakini ufikie nyumbani, ufike nyumbani.
Nitafanyaje? Inabidi niende tu nyumbani.
Bado mara hizi.
Au kama vipi?
Bado mara mbili.
Piga kichwani.
Hii ngao jamii, alafu kuna ligi nje ndani.
Bado mara tatu.
Yaani sasa mimi ananikera kweli maneno.
Bado tatu.
Cha mwisho kuskani, mimi nataka kujua skani imefikia wapi?
Kaskani
Kuskani vipi?
Mmeskaniwa?
Tumeskani nyuma mbele sasa hivi.
Mmeskaniwa?
Tumeskani nyuma mbele.
Kaskani mgongo.
Jamani, jamani, sasa. Basi jamani, inatosha jamani. Inatosha. Ndugu yangu msimuumize sana ndugu yetu jamani. Inatosha. Pole sana ndugu, pole sana, pole sana. Pole sana.
Kipigo ni kipigo tu, hamna huruma.
Hapo bwana,
Kipigo ni kipigo tu.
Wambeba jezi ambazo zimeandikwa Mbaruti. Pole sana, pole sana.
Kipigo tu.
Jirani, jirani.
Pole sana, umejitokeza kweli. Kipigo ni kipigo tu.
Nyie bado kubeba mimba tu. Nyie bado kubeba mimba tu na
Watu wanatoka chana, hakuna issue tena. Hata content zipo.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.